Tamko la mama yake na Zuchu, Khadija Kopa, limeweza kuwaibua mashabiki mbalimbali na kumuunga mkono, haswa upande wa mashabiki ambao hawataki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kuachana. Of course, hii hapa ni habari mpya ambayo ina trend sasa hivi. Mashabiki wengi wamefurahishwa na hiki ambacho kinaendelea mara baada ya mama yake na Zuchu kuonesha msimamo madhubuti na kusema kwamba hakuna kuachana, yani haachwi mtu hapa, maisha yaendelee kama kawaida. Kama ilivyokuwa awali, kama wamekoseana basi warekebishane na kila kitu kiendelee. Japokuwa Zuchu binafsi yake anaonekana kuwa na hasira, vinyongo na kutotaka kurudiana na Diamond, haswa kwa kipindi hiki ambacho amekwisha tangaza kwa mashabiki zake kwamba sisi tufahamu kuanzia leo Diamond pamoja na Zuchu hawako sawa kabisa na wameachana. Sasa jambo hili kwa Diamond mwenyewe limekuwa likimkereketa na limemuumiza kiasi ambacho Diamond ameandika kupitia Instagram page yake kwamba yeye anampenda mke wake na yuko radhi katika kuitunza ndoa yake njema, bado anamtaka mke wake kwa sababu ni mke wa maisha na ana mengi sana ya kufanya naye kwenye maisha, ikiwemo kujenga familia. So hayuko tayari kuona mapema zaidi, ikiwa ndio kwanza hawana hata miaka 3 kwenye ndoa, then mambo yabadilike, licha ya kuwa wana muda mrefu sana kwenye mahusiano. Aidha walikuwa wakidate kimya kimya mpaka pale ambapo mashabiki tuliweza kutangaziwa, lakini mpaka kufikia Diamond Platnumz kuweza kumchagua Zuchu kuwa ndio mke wake halali, basi ujue kwamba Simba amefanya utafiti wa kutosha na akajiridhisha Zuchu kuwa ni mke na anafaa kuwa wife material kabisa. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvithibitisha, na ndio maana amekuwa mgumu kweli kweli kuweza kutoa taraka, kuivunja ile ndoa moja kwa moja kati yake pamoja na Zuchu. So mama yake Khadija Kopa naye pia amesisitiza na ameongea na Zuchu vyema kwamba arudi nyumbani kwa mume wake, na Zuchu of course tunaambiwa kwamba tayari amejipanga na amejiandaa vyema kurudi kwa mume wake, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wengi wameweza kufurahi katika hili.